Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bana, kadri muda unavyozidi kwenda ama siku zinavyozidi kwenda, mambo yanazidi kuwa mengi, afu design fulani kama kuna hashtag ambayo inasemaga kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache, au sio? Sijajua kama umenielewa, ila kama umenielewa itakuwa ni mashavu kinoma na masharo sana kwako wewe ambao usha subscribe, ila sio kesi, unaweza kumaliza kitufe chekundu kwa yeye ambaye sio bado, na kutana notification utakuwa umetisha kinoma noma, kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho you already know, it's your boy hapa Slim JR_255. Unaweza ukanipata pale Instagram na Snapchat kwa jina hilo hilo tu na sina jina jingine. By the way, AFCON 2019 ilikuwa ni jana Jumapili, na wanasema hashtag AFCON 2019 ni zamu yetu sasa. Bana, mambo yalijiri mengi sana katika uwanja wa Taifa. Of course kama nilivyokuambia kwenye video iliyopita, Taifa Stars waliweza kushinda mabao kwa 0, yani 3-0, 3-0, wapinzani wamekaa. Bana, vitu vingi viliweza kujiri, lakini kitu ambacho kimepop up kinoma noma ni hii ni mara baada ya msanii Alikiba, King Kiba ama King Music aliweza ama alipoweza kudharau wanavyosema wao wana mazengo ama kuzingua kwenye online media fulani ambayo ni msanii fulani. So maneno yangu ni maneno ya watu, na pia ukienda kwenye page ya Udaku TZ pia iko. Alikiba alikuwa anaulizwa swali alipokuwa anahojiwa na mtangazaji ambaye ni online ama na online media, aliweza ku design fulani kama hakumjibu, afu baadaye akarudi akampush na mic hivi, tumeshinda. Lakini sijajua ni kwa sababu ni aliulizwa swali ama nini, lakini online media hiyo inasemekana kwamba ni ya Wasafi. Of course unafahamu hao wasanii wamekuwa na tofauti zao, lakini sijajua kama ingekuwa ingefikia huko ama pia inawezekana imefikia huko, lakini yule ni mtangazaji au sio? Yaani kuna njia nyingi za kumkwepa mtangazaji, lakini ile labda kwa vile mtu alipokuwa kwenye furaha, of course tunafahamu mtu anapokuwa na furaha ikipitiliza inakuwa so poa. Wanakuambia usifanye maamuzi ukiwa na hasira na usiahidi ukiwa na furaha. Of course, yani ukiwa na umefanya hivyo vitu vyote, lakini sio ufanye maamuzi ukiwa na hasira ama utoe ahadi ukiwa na furaha. Bana, najaribu kulinganisha na compare na kitu ambacho kiliweza kutokea jana Taifa, kulinganisha na comments za watu mbalimbali ambapo Alikiba aliweza kudharau ama kudharaulisha mtangazaji ambaye anafanya kazi kwenye online media ya Wasafi. So mimi nimesema wala so nani. Nenda kwenye page ya Udaku TZ unaweza ukaona hicho kitu. Hii ni mara baada ya msanii Alikiba kuulizwa maswali ama alipokuwa anaulizwa swali kuhusiana na ushindi wa Taifa Stars dhidi ya Uganda The Crane, na ilikuwa ni tayari watu kama design fulani wameshatoka hivi. Kwa hiyo Alikiba alipokuwa anaulizwa swali, Alikiba unazungumziaje? Akaondoka design fulani, baadaye akarudi akapush mic akasema tumeshinda bwana, yani imeisha hiyo. Bana, hiyo inawezekana ni furaha pia. Mimi sina cha comment hapo zaidi na zaidi, ni kuachie tu huo muda wangu, usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kina maana kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kina maana kuu. Ni follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha kina maana, itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support sister, you know me, I'm out here. Yani bye. Ciao.